Kwanza niseme tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Wachezaji wote nafikiri tupo tayari kwa ajili ya game yetu ya kesho. Nafikiri kama mnavyofahamu, ligi ndio imeanza. Kesho tunaenda katika mchezo wetu wa nne. Kwa hiyo ni mchezo muhimu kwetu na ni mchezo ambao tunahitaji pointi tatu kuhakikisha kwamba tunaendelea kubaki kileleni.
Mchezo wa tatu.
Mchezo wa tatu, sorry.
Sawa, Mohamed amemaliza na sasa ni wakati wake kuulizwa maswali. Karibuni wanahabari.
Kwa upande wenu nyinyi wachezaji mmejiandaje?
Kama nilivyosema awali kwamba sisi tumejiandaa vizuri kuelekea katika game ya kesho, na kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunapata pointi tatu kwa ajili ya kubaki kileleni, na dhumuni la msimu huu ni kuhakikisha kwamba kila game tunapata pointi tatu ambazo zitatuweka juu na kuhakikisha kwamba tunatetea ule ubingwa wetu ambao tulipoteza kwa msimu uliopita.
Asante. Swali la pili.
Tshabalala, katika michezo miwili iliyopita ya timu ya taifa na wewe ukicheza, ikiwemo moja ya mechi ambayo tulicheza nyumbani, timu ilifungwa goli kutokea upande wako.
Timu ya taifa,
Yes, maana yake nakuja kuanzia
Mwacha ulize, mwacha.
tunazungumzia mchezo wa kesho dhidi ya KMC ligi kuu.
ndo huko huko napokuja.
Tafadhali swali la pili. Swali la pili ambalo linakwenda kuzungumzia direct mchezo wa kesho. Karibu sana.
Ndizo Twiti kutoka Sport Extra. Nahodha, kwenye mechi mbili mfululizo za ligi safu yenu ya ushambuliaji haijafungwa, lakini kwenye upande wa safu ya ushambuliaji bado wamekuwa wakipata ushindi. Unadhani ni kipi ambacho mtakifanya kwenye upande wa ulinzi ninyi kufanya vizuri na kwenye upande wa ushambuliaji pia kuwakabili KMC ambao mwalimu wao alishawahi kuwafundisha na ninyi pia?
Ya, nafikiri kitu cha kwanza ili timu ipate matokeo mazuri lazima tuhakikishe kwamba eneo la ulinzi linakuwa liko vizuri. Kwa hiyo sisi kama wachezaji katika eneo la ulinzi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunakuwa hatutoe nafasi kwa timu pinzani kuhakikisha kwamba anapata matokeo, kwa maana kwanza kuruhusu goli. Kwa hiyo ile pia inakuwa inatengeneza nguvu kwa upande wa washambuliaji wetu kuhakikisha kwamba wanapata matokeo, na kwamba wao wakipata matokeo wanaona nyuma sisi tunakuwa turuhusu. Kwa hiyo kwa ujumla timu inakuwa ina nguvu kwa upande huo. Kwa hiyo kwetu sisi kila game ni kuhakikisha kwamba tunapata matokeo, haijalishi nani atafunga au nani afunge.
Asante. Swali la tatu. Swali la tatu kwake Mohamed Hussein kuhusiana na mchezo wa kesho Simba Sports Club dhidi ya KMC, mchezo namba 20 wa ligi kuu ya NBC. Karibu.
Mohamed, katika michezo miwili iliyopita licha kwamba ni ya kirafiki, lakini mmepoteza na kiasi kwamba hata mashabiki wa Simba wamevunjika moyo. Wewe kama kiongozi unawaambia, huwa unazungumza nini na wachezaji wenzio kiasi kwamba ili kuwajenga kuelekea katika mchezo huu ambao ni muhimu kwenu kupata ushindi?
Ya, niseme tu kwamba mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, na of course Simba ni timu kubwa na kila game kwetu tunataka tushinde, lakini inapotokea unapoteza ndo nafasi ya kujipanga kuhakikisha kwamba ni sehemu gani tumeteleza, kuhakikisha mnafaa vizuri. Na uzuri kwamba tunapoteza katika mechi za kirafiki, ni mechi ambazo kama wachezaji zinatujenga na tunaangalia madhaifu yetu, na walimu pia wanaangalia katika game hizo madhaifu ya kuhakikisha kwamba katika ligi na katika mechi za mashindano kwa tunafanya vizuri.
Asante. Swali la mwisho kwake Mohamed Hussein. Swali la mwisho. Swali la mwisho. Mohamed, zungumza na mashabiki wa Simba Sports Club pamoja na wa ligi kuu ya NBC kuelekea mchezo wa kesho.
Ya, niwaambie tu kwamba baada ya mapumziko mafupi ligi imerudi. Kwa hiyo mashabiki wa Simba na wapenda soka wote kwa ujumla tuwakaribishe kesho katika game yetu dhidi ya KMC. Ni mechi muhimu kwetu. Ni mechi ambayo inahitaji wao uwepo wao, mashabiki wetu wa Simba kuhakikisha kwamba, sababu nguvu yao ni muhimu sana siku zote. Kwa hiyo uwepo wao ni muhimu kwa kuelekea katika game yetu ya kesho kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri.